Unanukia na marashi mazuri. Sasa umeshakuingilia.
Msaada! Msaada!
Habari yako binti?
Salama.
Mbona umekaa peke yako? Inaonekana labda hauko sawa. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua, ukiitazama hii dunia ina vitu vingi sana vizuri, lakini haviwezi kupendeza kama hakuna furaha. Na isitoshe nadhani wengi hii dunia inawatesa kwa sababu wanakuwa hawana furaha thabiti. Lakini nikupe hongera kwa sababu ni mdada mzuri sana.
Mika, tuondoke.
Aha, njoo wewe dada. Mbona unataribu rafiki yangu? Hela yangu inakaa miezi mitatu. Hata nakupigia simu yangu upokei. Naomba hela yangu. Hela yangu. Hela yangu na miezi mitatu hela yangu ipo kwako. Eh? Naomba hela yangu, nikuvumilie nini? Siwezi kukuvumilia, naomba pesa yangu.
Kaka, nilikuwa naomba uniongeze siku hata wiki moja tu nikupatie.
Nikuvumilie nini? Naomba pesa.
We, ndio huyu.
Ndio huyu.
Sister, huu sio muda wa kuomba hapa, sio kanisani wala msikitini. Toa hela.
Unaona hela? Toa hela yangu. Muda umeisha. Eh, wiki ya nini? Toa hela. Toa hela. Eh? Twende, twende. Tarudi.
Tarudi.
Tarudi. Tarudi sister.
Yeah. Kutafuta penzi kweli litafanya tape tape, utahisi mgumu mkate na kujisi huna mate, utolimi ujing'ate, ukimpata naye kupenda na pendana naye, ukimkosa kakuchenga, chengana naye. Hakuna siku utakosa mavuno, iwe mvua utapata mavuno, iwe kiangazi utapata mavuno kwenye shamba lake. Asa ya nini kujipritendi, hata unayemkata huenda na mapenzi. Kwenye mapenzi wanafeki wengi, mwisho tunakuwa maskini fake, maskini fake. Wengine wanabadili majina, maskini fake, maskini fake. Wengine wanabadili wasifu, maskini fake, maskini fake. Watu wanawana, maskini fake, maskini fake. Kisa mapenzi.
Monica, umelala umpata na usingizi kabisa. Vipi?
Poa.
Unaendeleaje na hali?
Jambo.
Amka basi tuongee na wewe. Nimeamua kunanilia kukuletea na tunda kabisa.
Niambie.
Sasa shoga yangu, na issue moja hivi. Namkumbuka yule kaka siku ile aliyekuja kunidai hapa nyumbani? Unakumbuka eh? Tumekutana sehemu. Leo kawa mpole. Bana di. Kweli mimi nakudai, lakini kuna chombo nimekiona pale nyumbani kwako. Mimi tena chombo gani? Akanielezea. Kwa hiyo bwana yule anataka, anakutaka.
Ndugu yangu, mmebarikiwa sana kuwa na ardhi nzuri, kijiji kizuri, na umekuwa mkulima mzuri sana kwenye kijiji hiki. Nadhani wengi wanakutazama kwa mfano, kiasi kwamba unapendezea sana. Nilikuwa natarajia huenda kwa vile jinsi ulivyo, huenda saizi ungekuwa na familia, mke na watoto, lakini sivyo vile ambavyo nakutazama.
Unazungumzia kuhusu mahusiano?
Yeah.
Kaka samani, nyumbani tuishe. Asante.
Hakika ni mwanamke mzuri huyu.
Hapa, hapa, hapa. Hapa.
Kuona kata nisikusaidie.
Hapana, sio kizito.
Bana, nilikusaidia tu. Unajua ni mara kadhaa nimekutana na wewe, hapo hata sijabahatika kujua jina lako.
Naitwa Esther.
Wow, jina zuri. Esther. Unajua kwenye moyo wangu umetengeneza kidonda ambacho hakiwezi kupona bila wewe. Wewe ni msichana mzuri sana ambao moyo wangu umetokea kukupenda sana. Japo nilikuwa sijakufahamu sana, Kiukweli nimekupenda sana.
Ah, asante.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
I see. Pole sana kwa kilichokukuta, lakini na imani kuna siku atarejea. Kubwa kuwa na matumaini tu, lakini usivunjike moyo, huenda unachokihitaji kipo na utakipata. Basi mimi nadhani hatuna muda wa kupoteza, twende tukaandae chakula tule, maana tumekula matunda sana, hatimaye tutakuja kuugua.
Basi hamna shida, tuondoke.
Sawa.
Wewe nilikwambia huwezi kupokea mtu bila taarifa yangu mimi kujua. Au unajifanya katika huu mtaa wewe ndio mwenyeji sasa. Mimi katika mtaa wote wananijua mimi ndio legendary wa mtaa. Wewe ndio unapokea mtu bila kujua.
Alafu inakuweje unapokea bila kumpa taarifa huyu?
Kijana wangu, hebu muelezee mimi nani?
Huyu ni legend wa huu mtaa, kijiji hiki, aka hiki kijiji. Wewe unachukuaje mtu bila taarifa? Huyu ndo legend. Kwa taarifa zote inatakiwa umpatie huyu.
Wote hapa kijiji chote wanajua. Wote wanakuja kuomba msaada kwangu.
Hebu ngojeni kwanza. Kwanza mnapiga kelele, alafu mpo kwangu. Alafu mbona wewe upendi, unafosi mapenzi kwa nini? Tunakujua ni mkorofi sawa, lakini mtoto kakukataa, afu na wewe chawa. Kila siku nguo moja. Wenzako wanapata hela, changamka, atakupeleka wapi huyu? Changamka chawa, anakupoteza mwenzako.
Unaleta dharau kwa watu sio wajua. Mimi katika huu mtaa matajiri wote wanakuja kwangu.
Ah.
Kuna tatizo gani?
Hey, ndio huyo hapa. Wewe nishakwambia yule binti wa kwangu. Wewe mfuatafuata. Mimi nitakupoteza katika dunia.
Binti yako uko naye kwenye ndoa?
Yule binti yangu mimi nishakwambia mke wangu. Ukiendelea kumfuatafuata mimi na wewe.
Wewe unaweza kuwa hauko sawa kiakili.
Unasema kiakili na mtathmini simpati picha. Hivyo kijana unamjua huyu nani?
Chawa. Punguza kamdomo.
Na wewe shut up. Tuliza mdomo huo.
Punguza kamdomo.
Siongei na wewe.
Kamdomo.
Nikiwa hapa siongei na wewe.
Kamdomo.
Midevu tu.
Okay, hebu naombeni mnisikilize nyinyi. Naona mnashindwa kutumia muda wenu vizuri kwa ajili ya mambo ya msingi, ila msije mkarudi tena hapa.
We kama nani? We kama nani? Hapa tutakuja, panaitwa tutakuja tena. Utatujua. Twende.
Penzi kweli litafanya tape tape, utahisi mgumu mkate na kujisi huna mate, kutolimi ujing'ate, ukimpata naye kupenda na pendana naye, ukimkosa kakuchenga, chengana naye, hakuna siku utakosa.